Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na licha ya kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans Zlatko Krmpotić kuipa ushindi timu hiyo katika michezo minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara na sare moja, uongozi wa timu hiyo umempa mkono wa kwaheri kwa kusitisha mkataba wake. Hata hivyo, kocha huyo hana historia nzuri katika timu alizofundisha, maana alitimuliwa ndani ya siku chache, kwani alipata kupita Polokwane City ambapo alidumu kwa siku 113. APR ya Rwanda alidumu siku 159, Jwaneng Galaxy alidumu kwa siku 189, Zesco United siku 165 na Dar es Salaam Young Africans siku 37 tu. Baada ya kuachana kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans, Cedric Kaze anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Zlatko kwa mkataba mnono ambao utampa ulinzi madhubuti wa kutokuingiliwa katika majukumu yake ya ufundishaji wa timu. Mazungumzo ya mwisho kabisa yanaendelea vizuri na wakati wowote mwamba huyo mwenye falsafa ya soka la Kijerumani akichanganya na lile la Kiafrika tatu hapa nchini kuanza kazi rasmi ya kujiwinda na dabi dhidi ya mnyama Simba Sports Club hapo tarehe 18 ya mwezi Oktoba. Haya ni mazungumzo ya mara ya pili kufanyika. Hapo awali pande zote mbili ziliafikiana, lakini dharura ya ugonjwa wa mke wa kocha huyo Cedric Kaze kutoka Burundi ilisitisha ujio wake hapa nchini. Lakini wakati huo huo zipo tetesi kuwa endapo itashindikana tena kwa Cedric Kaze, basi kocha George Lwandamina atapewa nafasi tena Jangwani ili aweze kurudisha ile kampa kampa tena na kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.